Yeni kwanza imekuja katika muda mwafaka. Huu ni wakati wa kilimo na hawa ni wakulima. Kwa hiyo naamini haya mlioyafanya wakati huu ni ya msingi sana, yanaenda kubadilisha kilimo chetu. Lakini ndiye ndugu zangu, mthubutu, haya mliojifunza msialalie sasa. Tokeni nje ya boksi, fungukeni. Mimi nilipoteuliwa tu nimeshaenda kuongea na mabalozi zaidi ya watano kwa ajili yenu. Na basi sasa hivi matokeo yameshaanza kuja. Tunaenda kuzindua sasa hivi kituo cha Bujora kinaenda kutengenezwa kuwa cha kisasa zaidi, na Kageye Historical Site. Hizo zote tumetafutia hela kutoka nje ya serikali. Mabenki ya NMB wako hapa, tunashukuru sana. Wametusaidia kurekebisha, kujenga majengo yetu ya afya yote ambayo yalikuwa yamejengwa na wananchi mpaka kwenye renta. Wameleta mabati na misumari na hizi mbao. Wamekamisha NMB. Hoye! NMB safi.
Safi.
Hawa wadau wazuri sana NMB na CRDB, japo CRDB wanajikongoja lakini NMB wako vizuri zaidi upande wa Magu. Sisi tunawashukuru sana. Kwa hiyo kuna fursa nje, fungukeni. Haya mlioyapata mmefundishwa kwa katika haya masuala ya urasimishaji wa ardhi. Kwanza moja, jamii yetu hawana uchumi mzuri. Halmashauri tumekuwa tukipata changamoto kubwa sana katika zoezi hili la urasimishaji, kwa sababu hili zoezi linavyoendeshwa na halmashauri ni shirikishi na wananchi wanatakiwa wachangie hadi kiasi cha shilingi 70,000 kwa eneo kurasimishwa. Na kwa mantiki hiyo tumekuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu hizo pesa wananchi walio wengi wanakosa uwezo huu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaendelea kuwahamasisha na kuwajenga uwezo wananchi waelewe umuhimu wa kurasimisha, kwa maana ya kwamba urasimishaji pamoja na hayo mengine yanaongeza thamani ya ardhi yetu. Lakini jingine, huu urasimishaji umetusaidia sana katika kuondoa migogoro kati ya wakulima kwa wakulima, wakulima na wafugaji, lakini jamii yetu kwa ujumla. Na kwa mantiki hiyo ni zoezi nyeti sana na muhimu sana, tunalihitaji sana liwaguse wanamagu wote, lakini tunaweza pia hata kusema wanamwanza wote. Ndugu zangu wananchi mliopata hii fursa, niseme kwamba hii fursa mlioipata ni nzuri, kwa sababu kwa udogo wake sijawahi kusikia haya maeneo ambayo yamerasimishwa na mgogoro. Na kwa mantikio mtaona umuhimu mkubwa sana wa urasimishaji wa haya mambo ardhi. Niwaombe sasa tuingie katika huu mchakato kwa pamoja, muhamasishe wananchi wajitoe kwa rasilimali fedha ili halmashauri iweze kuja na wataalamu tuweze kufanya huo upimaji na urasimishaji wa maeneo yetu. Lakini kwa umaskini tulionao, mimi niendelee kuwaomba hawa ndugu zetu wa Mkurabita, kama tulivyosema, wilaya ya Magu tungependa sana iwe wilaya ya mfano, kwa sababu sisi tumeaminiwa, tumetolewa katika taasisi zinazotambulika kuja kufanya kazi hii. Tungependa sana msitawanye sana nguvu zenu kwamba mkapima hapa kidogo, mkapima hapa kidogo. Angalau katika mkoa wa Mwanza muwe na wilaya ya mfano ambapo mtahakikisha kwamba kwa kushirikiana na halmashauri maeneo yote ya wilaya yanapimwa. Niwaombe kwa mkoa wa Mwanza, hebu mtupelekee ombi letu kwamba wanamagu wanaomba, kwa sababu wao wamethubutu kutangaza hadharani wanataka kuwa wilaya ya mfano. Mshirikiane nao katika kurasimisha maeneo yote ya wilaya ya Magu, na kwa mantiki hiyo urasimishaji kwa Magu ndio liwe shamba darasa kwa mkoa wa Mwanza na kwa taifa la Tanzania, kwa kuhakikisha kwamba maeneo yote yanarasimishwa. Hilo ni ombi langu, na pia naomba nielekeze kwa watu wa ardhi, hilo mliandike kwa maandishi na mlitume makao makuu ya wizara husika, ili tuweze kuyarasimisha maeneo yetu na hatimaye tuondoe migogoro mikubwa ambayo inatukabili. Lakini yafahamu matatizo na maendeleo na changamoto za Magu, na nimeshajizatiti kuzikabiliana nazo kwa kushirikiana na nyie wananchi, lakini na viongozi wenzangu. Tunayo changamoto kubwa sana katika masuala ya haki, utoaji wa haki.
Hasa kwa wanyonge. Katika wilaya hii tumekutana na hilo tatizo kubwa sana, kwamba wanyonge wamekuwa hawatendewi haki, hasa katika mahakama, lakini hata katika mahospitali na hata katika maeneo mengine ya huduma za jamii. Sasa tumeshaanza kuyashughulikia na baadhi ya wahusika wameshaanza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ili hatimaye haki iweze kutendeka. Sisi tumekwisha, niwaambie, na tuko serious, tumekwisha sema kwamba tumekuja hapa kutetea haki, hatukuja kuonea watu hususan wanyonge. Lakini tumesema kwamba tumekuja Magu kuhakikisha kwamba tunaleta ustawi na maendeleo ya kweli ya wananchi kwa kutumia rasilimali zetu zinazotuzunguka, na nyie mnazielewa. Tunayo ardhi nzuri, tunalo ziwa zuri, lakini tuna rasilimali fedha ambazo zinakuja na rasilimali watu tulionao. Tutaendelea kuyasimamia haya kwa viwango vikubwa sana kuhakikisha kwamba tunatokeza katika ramani ya Tanzania. Sisi tunaendelea kuwa kichwa na sio mkia tunapoongelea masuala ya kimaendeleo. Na kwa mantiki hiyo, nyie ambao mlikuwa kwenye hii workshop, niwaombe hii ajenda muende nayo. Hatutaki watu waonewe. Tunataka watu wafanye kazi kwa uzalendo, weledi wa hali ya juu, nidhamu ya hali ya juu, lakini ubunifu mkubwa, ili kuhakikisha kwamba tunaitengeneza Magu ya mfano. Tuko serious, tunachapa kazi. Ninaomba wananchi na viongozi wenzangu mliopo hapa, ikiwemo watu maarufu kama huyu Mtemi. Huyu Mtemi siku ile anaapishwa, mimi nilikuwepo. Kwa hiyo ninamtambua, mtusaidie kufanya mabadiliko ya kifikra na kimtazamo kwa wananchi wetu, wawe wananchi wanaopenda maendeleo zaidi. Na kwa kufanya hivyo, ndoto yetu na ndoto ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaifikia kwa kasi zaidi.
Mkurabita tunaenda mbele zaidi ya kumpatia tu hati miliki. Tunaenda mbele na kumwezesha kwa kumpa mafunzo ambayo sasa yatamfanya alime kilimo chenye tija, aondokane na mazoea. Alime kwa mathalan kwenye ekari moja ya mpunga aweze kuvuna gunia 30 na sio gunia 6 mpaka 9 kama walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo wale ambao wamehudhuria mafunzo wameona hatua kwa hatua namna gani wanaweza kufanya kilimo chenye tija, kulima eneo dogo na kuvuna mazao mengi. Kwa hiyo lengo letu ni kuwawezesha hawa wakulima sasa waweze kulima kitaalamu na wajenge mitaji. Mitaji hii inajengwa kwa kuwa na account katika benki na kuanza kuweka akiba, lakini pia kwa kuweza kupata mikopo kwa kutumia zile hati miliki. Tumesikia kutoka benki ya NMB na CRDB kwamba wanaweza wakazitumia kama dhamana na kupata mikopo. Lakini mikopo hii inapatikana pale ambapo wanakuwa kwanza wanafanya shughuli za kiuchumi ambazo zinazalisha, kwa maana kwamba watakuwa wameshaweka kumbukumbu zao za uzalishaji na matumizi ili waweze kuzitumia sasa kwa kuombea mikopo.
Pata. Nategemea kuvumbua masomo ya kilimo bora na biashara, kwa sababu bila biashara na bila kilimo bado sijapiga hatua kwa kweli. Kwa hiyo inatakiwa nijikwamue ndani ya familia yangu mimi mwenyewe kabla ya familia. Ndio maana nailalamikia sana serikali iwaishe hati na ndio nitoe uamuzi kwa malengo.
Tunapata changamoto ambazo yani kiuchumi tuwa tumerudi nyuma sana. Lakini baada ya kupata haya mafunzo tukawa na matumaini kwamba tutaibuka mapema sana wanakijiji wa Shinembo, kwa sababu tumeshapimiwa hati tutapata, na tumesubiri hati hatujapewa. Mpaka sasa wananchi tunasubiri hati zetu ili tufaidike na hii mikopo.
Wenyewe wape hati, tutaenda tuwapatie elimu ya kutosha ili kusudi wapate mafunzo, ili kusudi na wenyewe wapate hati ya ardhi zao au mashamba yao.
Unadhani kila mwananchi hapa akipata hati, maendeleo yatakuja hapa?
Maendeleo ni kweli yatakuja hapa.
Anza hapo, kila mwananchi.